Kufika kwako Alliance ilikuwaje?
Mimi kufika Alliance sikuchukua mchakato mkubwa sana kama ilivyokuwa kwa wenzangu. Kwa sababu nakumbuka kipindi mimi na wewe tunakutana Rugunga, nadhani pale ndo nilikuwa kwenye safari zangu za maisha yangu ya mpira.
Yeah.
Baada ya pale tuliondoka na jamaa zangu tukaenda kucheza timu moja hivi ya Kigoma huko, ilikuwa inaitwa Mvuvumwa. Baadaye tukaja tukapanda daraja.
Yeah.
Kutoka Mvuvumwa tukawa daraja ya pili, tukapanda daraja ya kwanza. Kwa katika safari yetu daraja ya kwanza tukaja tukacheza mechi na Alliance Mwanza, wakatufunga goli 1.
Yeah.
Baada ya mechi kuna walimu kama wawili walinifuata. Kuna mshikaji mmoja yeye namkumbuka jina anaitwa Fula.
Yeah.
Akaja akanifuata, baadaye akanifuata kocha Mzirai. Kesi Mzirai.
Kesi.
Kesi Mzirai sikuongea naye maneno mengi, naongea maneno machache tu.
Yeah.
Kipindi kwa Fula, yeye Kesi Mzirai akasema mchezaji. Hilo ndio neno alilozungumza.
Yeah.
Fula nikaongea naye pale kabla kubadilishana namba, lakini baada ya hapo hakuna kilichoendelea. Nikaendelea na Mvuvumwa yangu. Kwa kipindi kile Mvuvumwa ikabaki daraja la kwanza.
La kwanza.
Mimi nikarudi nyumbani kwetu Kigoma.
Yeah.
Kwa baada ya hapo nikaja nikapigiwa simu na kocha wangu mmoja hivi tulikuwa naye Mvuvumwa, lakini baadaye mpaka sasa hivi ni kocha wa Alliance timu ya wanawake.
Yeah, okay.
Kwa akaja akanipigia simu, bana unatakiwa uende Alliance. Na kweli yule mwalimu nilikuwa namsikiliza, ni kama mzazi kwangu. Kwa hivyo nipigia simu akanieleza jinsi anaitwa Ezekiel Chobanka.
Nani anaitwa yule mzee? Chobanka, wana Chobanka.
Chobanka. Na pia kaweka alama kubwa sana kwenye soka la wanawake Tanzania.
Of course kwenye soka la wanawake.
Huyo sasa huyo.
Katengeneza vijana wengi sana wa kike.
Haswa. Huyo sasa akaja akanichukua kutoka Kigoma akanipeleka Alliance kwa mwezi wa pili. Fika pale Bwana Bwire, nikakutana na Bwana Bwire, mkurugenzi wetu. Basi akanisainisha pale kipindi hicho, nikasaini mkataba.
Kwa ulikuwa ulisaini kama mchezaji au kama mwanafunzi?
Ama kama mwanafunzi.
Before unajua Alliance ilikuwa ina lazima kuna vitu lazima upitie kwanza pale, lazima watu wakukubali, uonyeshe uwezo wako, watu waseme huyu mchezaji.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa kipindi kile mimi naenda, yani watu kama vile walikuwa hawa, yani kama hakuna mshtuko wowote. Nadhani ilikuwa kama kuna mshtuko wowote, lazima hilo swala la shule lazima lingekuja kupita. Kwa hiyo mimi kwa sababu ilikuwa bana msainishe tu. Yaani ile kwamba mchezaji wa kawaida huyu msainishe tu.
Na acheze.
Basi nikasaini pale mkataba wangu ule. Baada ya hapo timu kurejea sasa kambini kipindi hicho daraja ya kwanza ndo wachezaji wote wanarejea na mimi narejea naenda pale kambini kwa sababu nilipotoka kusaini nikaenda Kigoma, baadaye nikaja kwenye ndondo tena kama kawaida yangu.
Yeah.
Tukacheza tukakutana sana sana kwenye ndondo, baadaye nikarudi nikaenda Mwanza. Nilipoenda Mwanza nimefika pale sasa katika cheza cheza ile ndo Bwana Bwire kushtuka bana. Mchezaji ndo kuja kuniambia bwana vipi shule. Sasa kipindi hicho sisi na wenzetu sasa wachezaji wale wanaosoma mnaambizana bana, hapa kuna hichi na hicho nauliza. Kuna hili kuna hili kuna hili. Mimi basi nikasema
Ukiingia form 1 unakaa miaka 3.
mimi shule hapa. Nikasema mimi shule hapa. Usoma bwana, unatakiwa hata urudie hata form 2 kweli umri wako bado ni mdogo kweli. Nikasema hapana. Sababu wenzangu tayari washanipa picha, washanionyesha picha.
Washakwambia.
Kwa sababu tayari mazoezini nilikuwa nishaonyesha kitu. Na hata mwalimu aliyekuwa kipindi kile Mbwana Makata kwa ashanipitisha na tayari nilikuwa nishaingia kwenye kikosi moja kwa moja cha kwanza.
Yeah.
Yaani sio kusubiri tena, naingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ikawa hamna jinsi yani. Ikabidi tu niwe nacheza kama mchezaji tu wa kawaida.
Okay.
Sio mwanafunzi tena. Kuona.
Na wakati huo ulikuwa unaishi wapi? Wakati
Wakati huo nilikuwa naishi pale pale Alliance.
pale pale.
Kuna bweni.